Wacha Kasisiko, sitakubali niwe kibaraka wako, na sitakubali kuona wale wasiokuwa na hatia wakiendelea kuteketea ingali mimi nipo. Lazima nipambane na wewe. Go niko peke yangu ngo, nalia ukiwa ngo, niko peke yangu ngo. Wema niko peke yangu ngo, nalia ukiwa ma, niko peke yangu ngo. Oh, niko peke yangu ngo, nalia ukiwa ma.
Sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, oh sanduku langu, lana ya sanduku langu, lana ya sanduku langu, ah sanduku langu, oh sanduku langu.
Nakupenda sana Malkia wangu. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Nimejaribu kuzunguka katika kijiji hiki na vijiji vyote vya karibu. Sijawahi kumuona mwanamke mzuri kama wewe. Sijawahi kukutana na mwanamke ambaye anaweza kuniridhisha kama unavyoniridhisha wewe. Nakupenda sana Malkia wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Wewe mwenyewe nadhani unajua ninavyokupenda. Nimeanza kukupenda kabla hata baba yako hajafariki. Nakupenda sana kipenzi. Na ili furaha yangu ikamilike zaidi, unipatie mtoto mmoja tu. Hakika nitakupenda zaidi sana kipenzi changu.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Na hata baba yangu aliniambia mwanamke sahihi wa kuishi naye ni wewe. Isipokuwa mbali na changamoto ninazozipitia za ndugu yangu kutaka tawala zote. Marehemu baba yetu alituambia kwamba mimi nitamiliki falme ya kijijini na yeye atamiliki falme ya porini. Lakini yeye halitaki hilo, anabadilisha, anataka yeye kumiliki kijijini na mimi ndio niwe mtawala wa porini. Siwezi kukubali hicho kitu. Ingawa kwa sasa kashanizidi nguvu na kashapata watu wengi ambao wanamuunga mkono katika hilo. Ila nivumilie, kila kitu kitakuwa sawa. Na nakuahidi wewe ndio utakuwa malkia mkubwa katika kijiji mpaka porini. Nakupenda, nakupenda sana.
Natamani iwe hivyo. Na nikuahidi tu, siwezi kukaa mbali na wewe. Nitakuwa bega kwa bega mpaka nihakikishe ndoto zako zimetimia mume wangu.
Nikwambie kitu. Mimi napenda macho yako. Angalia basi.
Sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, oh sanduku langu, lana ya sanduku langu, lana ya sanduku langu, ah sanduku langu, oh sanduku langu.
Hii hali inaniogopesha sana. Yaani naogopa. Champo anaweza hata kuniua.
Hiyo ni lazima, kwa sababu Champo lazima awe na uchungu kwa sababu ya mtoto wake.
Lakini mimi naamini nguvu za Kasisiko zitanisaidia. Maana hata ile siku alivyokuja Champo, aliporusha fimbo yake, Kasisiko aliizuia.
Ni sawa, lakini mimi cha kukushauri kuanzia sasa hivi usitoke mbali na himaya hii, maana Champo atakuwa anakutafuta kila kona.
Sawa, nimekuelewa. Nitafuata ushauri wako.
Wewe vipi?
Nyinyi mna habari?
Habari gani?
He?
Mmekaa hapa mjui kinachoendelea kijijini? Hivi mnajua mke wa Champo ametoroka?
Ametoroka?
Na inasemekana ameenda kijiji cha mbali. Na hii itamuongezea hasira kali sana Champo, haswa kwa wewe Nyamiti.
Oyo. Najua mna kiu ya kutaka kujua kinachoendelea, ila ukweli ni kwamba mama yako wewe hajafa.
Unamaanisha nini kusema hajafa ikiwa tayari tushamzika?
Nina maana ya kwamba nyinyi mmezika mwili tu, lakini nafsi yake bado inaendelea kutangatanga. Ipo ndani ya ile ile nyumba ikilinda sanduku liliyopo ndani.
Sanduku? Ni sanduku gani hilo?
Wewe haupaswi kujua ni sanduku gani, ila kaa mkijua nafsi ya ndugu yenu, mzazi wenu bado ipo ikilinda sanduku, na sanduku hilo si la mchezo. Hilo sanduku lina nguvu kubwa sana, na hakuna yeyote anayeweza kulichukua hilo sanduku zaidi ya wewe. Na lilipo hilo sanduku, anayefahamu ni Kibekwa. Ila nipende kusema mimi nitawasaidia, niko nyuma yenu kuwasimamia hili mpaka linakwisha. Mnaelewa vizuri?
Sawa, tumekuelewa.
Wewe Awaki, ni nini hichi unachokifanya? Na wewe kijana ni nani?
Huyu kijana ni mwanakijiji, nimemkuta kule msituni, ana hali mbaya sana, na mimi kwa sababu ni malkia mke wa mfalme, nikaona sio vyema kupita bila kumsaidia.
Hivi unajua sisi ni wake wa mfalme, hatutakiwi kushikwa na kijana yoyote yule.
Sasa tunafanyaje?
Na mume wetu akijua Kasisiko, utanyongwa wewe na huyo kijana.
Nyamiti, sasa mimi nitafanyaje?
Hapa cha kufanya itabidi tumchukue huyo kijana twende tukamhifadhi sehemu na mbali na hapa nyumbani.
Hilo nalo neno, hebu tuende tukampeleke.
Twendeni, twendeni huko.
Mwanangu, kama ulivyosikia, unatakiwa ukaze moyo. Hii siri usije ukamwambia mtu yoyote, iweke kifuani mwako. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa, lakini mimi naogopa.
Usife moyo na wala usiogope. Ukikaribisha kuogopa, basi mule ndani utakuwa hata kulala kwenyewe huwezi.
Hiyo roho ya kuogopa unatakiwa uikatae. Kubali tu mazingira kama yalivyo. Maana leo utasema unaogopa, kesho unaogopa, unategemea nini? Ina maana unakaribisha hiyo roho, kila siku itakujia katika akili yako. Usiogope.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ila chonde chonde na kuomba, usije ukasubutu kumwambia mtu yoyote, hata aje na gia gani, hata aje na neno gani, usije ukamwambia chochote kuhusiana na hii siri. Iweke kifuani. Sijui umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa.
Haya sawa, nashukuru kama umenielewa. Sasa hivi naomba tuende nyumbani ukapumzike, ufikirie maisha mengine yanaendaje, na mimi acha niwahi nyumbani.
Sawa, safari njema.
Haya sawa, baadaye basi.
Mkojani, Mkojani.
Jamani, yaani mpaka umenistua sana mimi. Mkoje nikafanya nini tena?
Mke wangu ni mambo ya ndoto tu, ni mambo ya kawaida, ni mambo ya ndoto sana.
Ndio shaanza kumuota. Kafanya nini sasa kwenye ndoto?
Hamna tu, wewe fikiria kama mambo ya ndoto. Unaona, unajua ubongo anasema wenyewe kitaalamu unarekodi matukio. Kwa hiyo mimi kwa sababu nimemkalilisha ndio maana nimemuota.
Kashaanza sasa hivi. Ndo kashaanza. Wafanya hema tu mlipe hela yake aishi. Yaani mpaka kwenye ndoto. Oho.
Yaani mke wangu unachotakiwa kuelewa, mimi sipendi mambo ya mdomo, umeelewa? Wewe mimi ningekuwa na hela hapo ya kumrudishia Mkojani, tungekula vyama vingi marasta, tungekula tembele bila mafuta wala bila nyanya. Mimi na akili zangu, mimi nikipata hela nimekwambia nitamkabidhi. Kwani mimi napenda kuona matukio.
Yaani mimi bora hata niwe nakula tembele, najua kwa una amani na huyo mkojani wako. Kuliko hiyo kana mpaka unaanza kumuota sasa hivi, haya inakuwaje?
Bwana, mambo mengine yanaisha. Mimi najua mateso ninayopata.
Oh.
Wewe jana usiku unakumbuka kwa mkea leo uliona lile shuka limekaa kwenye kiti. Wewe ulilala, lakini mimi ndo niliona hivi nikaogopa tena kukwambia shuka limeendaje pale. Mimi nimeona kabisa akaja mbu kachukua shuka letu kalivuta kaenda kujifunika yeye. Naona asubuhi ndo kaliacha pale. Sio ya kucheka. Oh, mimi napata mateso makubwa wewe. Napata mateso makubwa, nitamlipa hela yake.
Yaani wewe una matatizo. Huyo mkojani kashakuroga na akili.
Wewe unaona mbu kuchukua shuka?
Oh.
Mimi nimeenda kutambikwa kwa mganga, nimemwona chura kabeba pipa na choveka majinzi yale ya rangi ya zamani. Wewe umetembea wewe?
Haya bana, mimi nakubali.
Ah, wewe sogea nilale bwana wewe. Na yule mbu naye ana makubwa.
Ndio ulale sasa. Unalalaje hapa mimi nakati nachambua tembele na wewe?
Kwa hiyo paja lako umeliona la maana kuliko usingizi wangu.
Haya basi lala. Ndio muote sasa mkojani vizuri kakuoa.
Haya, niuliza paja lako maana. Mimi Mkojani kanioa au sio? Mimi Mkojani kanioa, si ndio?
Sasa unalalaje sasa wewe ushamuota sasa hivi tena unataka kulala. Sisi sio bora uamke tu mara moja.
Wape sare mashoga zako, mwambie mume wangu anaolewa.
Ah, basi lala.
Umeelewa? Mimi anioe yule. Kwa hiyo unacheka una mazuri. Wewe mimi Mkojani anioe yule.
Haya lala basi. Ah.
Nitoe mzigo na jioni. Wewe una akili wewe.
Wewe Makotopola huko unaenda wapi?
Yaani hapo bwana wewe, mimi namtafuta mke wangu bwana wewe. Yaani mimi nilienda kutafuta chakula huko. Wakati nimeenda kutafuta chakula, nimerudi pale nyumbani sijamkuta. Na nilimbembeleza sana kuhusu ile swala ambalo limetokea jana. Unajua huyu Kasisiko huyu, kitendo ambacho amekifanya kwa mke wangu, kumuingilia mke wangu pasipo ridhaa yake, mimi sijapenda na mke wangu amechukia sana bwana wewe.
Hivi Kasisiko anajikuta ni Mungu mtu hapa kijijini?
Yaani mimi imeniuma sana. Yule anajikuta sijui nani hapo kwenye kijiji hichi. Anataka kujifanya kama yeye Mungu mtu, na kama sio Mungu mtu kama ndio rais wa nchi, kamtaka kote amekakamata yeye. Kwa hiyo mimi hicho kitu sikipendi bwana wewe, nimeumia moyoni, humu moyoni naumia bwana wewe.
Ah.
Nitazimia.
Vipi huko janionea mke wangu ulikotoka huko?
Mimi mkeo nimemuona. Asinde, umepatwa na nini? Mbona sijakuzoea katika hali hiyo? Shida nini mama?
Nimechoshwa na tabia za hapa kijijini. Kwa nini mimi? Kwa nini huyu tunayemtarajiwa kuwa mfalme atanifanyie kitu kama hiki?
Sikuelewi unamaanisha nini?
Basi kwa nini mfalme anaamua kuniingilia mimi kimaumbile bila ridhaa yangu?
Hilo ni jambo la kawaida kwa huyu mfalme wetu. Isitoshe hata kwangu kaja zaidi ya mara 6. Lakini yote nimeamua tu kunyamaza kimya.
Basi mimi siwezi kuvumilia hii hali. Mume wangu ameshuhudia kila kitu na amesikia kila jambo lilikuwa linaendelea mule ndani. Ni aibu kubwa. Nitaweka wapi sura yangu mimi?
Usiwe hivyo. Unatakiwa uvumilie. Aya, huku unaelekea wapi?
Mimi siwezi kuvumilia. Najisikia aibu kwa kila anayekutana naye njiani. Bora tu nikafie huko porini. Siwezi kuendelea kuishi kwenye hiki kijiji.
Usiende bwana, twende nyumbani.
Siwezi. Siwezi.
Asinde! Asinde! Kaelekea hiyo njia mapolini.
Umemwona huku? Basi subiri, tutaongea baadaye, mambo hayo tutazungumza baadaye.
Mungu wewe. Naomba uniepushie na huyu kasisiko asije ikajirudia tena.
Ay. Wengine wako wapi?
Sijui alipoelekea mtawala.
Au kuna mlinzi anafahamu hao walikoelekea?
Hapana mkuu, hatujui chochote kuhusu hao.
Salamu mfalme wetu.
Salamu mfalme wetu.
Mlikuwa wapi?
Tulikuwa hapo kwenye mwembe.
Tulikuwa tunafanya mazungumzo.
Kwa hiyo mnajiamlia tu kuondoka na kwenda kufanya mazungumzo. Nikiwa nimelala mnaondoka tena, mnakwenda kutembea mnavyotaka.
Hapana.
Ay. Sasa mimi nadhani tunapandana kichwani. Sasa kwa kitendo mlichokifanya, adhabu kali itakuwa juu yenu.